Sometimes as a human being, huwa inaniuma nikiona mwanadada kama huyu amecome all the way just to look for me to my office, akiniambia kwamba nimsaidie. Aliona nilisaidia kijana ambaye anaitwa Collins, akaekewa mguu, na kweli is involving, but I felt her story and I had to do it. Hebu eleza, what happened to you?
Kwa majina naitwa Vanis Mora.
Ongea kwa sauti.
Kwa majina naitwa Vanis Mora. A student at Machakos University fourth year, namalizia. Ya, nilikuwa naenda home December, Christmas, nikapata accident. Nilikuwa kwa pikipiki nikagongwa na lori and I lost my leg. Yeah.
So ukiangalia huyu dada, she's a daughter of a single mom, na hata kusoma yenyewe ni well wishers wamemsupport, na ameni request tu nitafute, maybe nikiweka kwa forum yangu kuna mtu atakamthrough amsaidie, vile anaweza mraisia pesa ende aekewe hii mguu. So si ndio umeni request?
Yeah.
So anybody mwenye come through, kwa sababu she's only 22 years old. Wakati alipata hii accident, she was, oh, you are old?
22.
She was 22 years old and she is still 22 years old. So ni msichana ambaye bado alikuwa anafanya biashara ile ya mtumba, ananunua mtumba bales, anakuja anauza. But kwa sasa amemaliza degree, anategea kugraduate. Anybody ambaye anaweza taka kumsupport ili tumwekee hii mguu, namba ya simu ni 07, namba gani ile unatumia yenye watu wanaweza kureach?
07 02 96 07 66.
Vile amesema hiyo namba ni 07 02 96 07 66.
02 96 07 66.
Ukiangalia, hebu simama ndio watu waone, wasifikirie umekaa hivi. Unajua watu wanaweza sema tuko kipindi. Eh? Ndio hiyo, mkiangalia hii mguu vile iko hivi, hana mguu. For those who are watching, alipata accident na ameteseka sana. Ameniambia ka home, watu hata marafiki wamemtenga. She only has one friend. Hebu njoo hapa wewe mwenye ambaye ndio umemwaccommodate. Huyu ndiye ameamua tu kana yeye huyu. Huyu ndio rafiki yake mwenye ameamua kumaccommodate. Ukiangalia huyu ni msichana mdogo. Hata wakati alipata accident akiwa kwenye kitanda ya hospitali, ndio boyfriend alimwandikia message akimwambia between me and you is over. You can imagine how you feel. So huyu msichana anataka usaidizi. Ule anaweza mwangalia, hebu angalia, usilie dada. It shall be well. You are in safe hands right now. Be strong. Be strong. Sasa hii maanishi kwamba you can't work. Atapata mguu yake na atatembea vizuri. Pia ulikuwa unafanya biashara. So whoever want to support her, please come through for her. She's like my sister. You know when I see a young girl like
Kukaa nyumbani ukiwa na disability sometimes ni ngumu, vile watu wanakuangalia haikuangi rahisi, especially kama unatoka background yenye iko chini.
Na marafiki?
Marafiki most of them walikimbia time nilijipata kwa hiyo situation.
So saa hii uko tu peke yako with only one friend?
Yeah.
Or there are others? There are few.
Very, very few.
So you can imagine huyu mwanadada tumsaidie, tumsupport ili aweze kujisimamia. If there's a way you can help her, please reach out.